Hujambo mtazamaji wa IBM, wakati huu sasa tunakutana katika sehemu nyingine tena ambapo mara kadha wa kadha tumekuwa tukielezea mambo mbalimbali ambayo bila shaka umekuwa ukielimika zaidi. Na siku ya leo tunakwenda kuzungumzia jambo lingine. Mimi naitwa Deogratias Festo Diof, tutakwenda pamoja mpaka tamati. Hapa nipo na mwalimu wa neno la Mungu. Nitamkaribisha na mara baada ya hapo nitaendelea na kile ambacho tumekiandaa kwa siku ya leo. Mwalimu, karibu sana.
Naam, asante sana.
Naam, karibu sana. Naam.
Nashukuru, nashukuru sana.
Naam, ni siku nyingine sasa.
Eh, yeah.
Labda mtazamaji angependa kufahamu sasa kwa majina yako ni nani, halafu tuzidi kusonga mbele sasa.
Mm, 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 mm. Asante. Kwa majina yangu naitwa Isaya Benson Mwakilembe, ni mwalimu wa neno la Mungu.
Mwalimu.
Kama kawaida katika zile huduma tano, mwalimu wa neno la Mungu. Hiyo ipo kwenye Biblia kitabu cha Waefeso 4:11.
Ndio.
Yeah.
Naam. Mwalimu, leo tunakwenda kuzungumzia suala zima la demokrasia, yani kuminywa kwa demokrasia.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Tumeona balozi ama ubalozi wa Marekani hapa nchini Tanzania
Mhm. Mm. Ndiyo, ndiyo. Yeah.
ukisema kwamba Tanzania inaminya demokrasia hapa nchini, na hiyo imeonekana ama imechapishwa katika ukurasa ama moja ya kurasa za mitandao ya kijamii ya BBC.
Mm. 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 Mhm. Mhm. Sawa sawa.
Hii mwalimu, tunapozungumzia kuminywa kwa demokrasia kwa nchi yetu ya Tanzania, mara kadha wa kadha imekuwa ikishutumiwa.
Mm. Mm. Mm.
We mwalimu wa neno la Mungu, hii unaizungumziaje?
Mm. Sawa sawa.
Ndio.
Kwanza lazima tujue demokrasia ni nini. Hii ni definition yangu, sio ya mtu mwingine, na yeye akitaka kufanya ya kwake aandike ya kwake. Kwangu mimi ninachotafsiri demokrasia ni mfumo ulioletwa na wazungu kwa ajili ya kutugawa Waafrika ili kuwekwe itikadi miongoni mwetu baina ya mimi na wewe tuweze kupigana kwa sababu ya zile itikadi za hiyo tunachoita demokrasia. Yani timisi kwamba ndo hiyo tunayoongelea kuhusiana na mfumo wa nini wa vyama vingi. Ehe. Sio kwamba mimi hapa tunaongelea siasa, lakini tunaongea na mimi hapa sio kwamba labda ni msemaji wa serikali ya Tanzania, hata wewe ndugu yangu, hapana. Mimi ni mwalimu tu wa neno la Mungu na wewe ni mtangazaji tu, lakini sisi tukiwa kama wazalendo wa nchi hii ya Tanzania, tukiwa kama tunaipenda nchi yetu ya Tanzania, lazima tuweze kujua hicho wanachokiongelea kuhusiana na kuminya demokrasia, kwamba demokrasia imeminywa manake ni nini.
Ndio. Ndio.
Na nilipoongelea hivi kwamba hii demokrasia, mimi tafsiri yangu nayo itafsiri ni ya namna hiyo kwamba ni mfumo ambao wazungu wameuleta kwetu ili sisi tuweze yani tuwe kwenye makundi makundi, yani tuanze kupigana baina ya mmoja na mwingine.
Ina maana kwamba demokrasia imeletwa kwa ajili ya kuweza kutugawa kimakundi makundi, kwamba kama ni chama hiki wewe utakuwa unachukia chama hicho, wakati huo huo ninyi wote ni wa taifa moja.
Ehe. Mm. Yeah. Mhm. Mhm. Ndio. Yeah. Ndio. Ehe. Taifa moja.
Mwalimu, karibu sana.
Na mifano hii utaiona. Mfano, unakumbuka mwaka 2008 kuna machafuko yalitokea nchini Kenya. Yani ni vyama tu, yani shida ilianzia kwenye demokrasia kwamba nchi sio ya kidemokrasia. Wakenya wakasahau kwamba wao ni ndugu, wakaanza kupigana, wakaanza kuuana. Ni mpaka mzee Mwai Kibaki na Raila Odinga walipokaa chini wakasema, hebu tuache kupigana, ni nini hasa tunachogombania? Sisi ni ndugu. Ndio mambo yakakaa vizuri zaidi. Kwa hiyo leo hii Bwana Diof, unapoongelea demokrasia, maanake unaongelea mfumo ulioletwa na wazungu kwa ajili ya kutugawa wa Afrika. Hilo ni jambo ambalo ni jambo la msingi. Lakini twende kwenye upande wa hata shule tunazosoma. Tumeandikiwa na nani? Vitabu tunavyovisoma, topics zile shuleni, je, ni nani aliyeandika? Kama ni mzungu ameandika, unategemea ataandika mambo mazuri kwa ajili ya Afrika? Ni jambo ambalo huwezi ukaliona ukategemea kulipata. Nilikuwa nafikiria kitu kimoja. Angalia kwenye somo la civics, kuna topic ya democracy. Democracy utaingia utakutana na kitu wanaita democratic government na nani democratic government. Alafu kwenye nani democratic government wanakuambia hii ni aina ya serikali inayoongozwa kidikteta. Wanakupa mfano Serikali ya Muammar Gaddafi ilikuwa inaongozwa kidikteta kwa sababu ilikuwa ni nani democratic government. Lakini walipoingiza sasa hilo swala la demokrasia, ndipo Libya wakaanza kupigana. Na walianza kwanza kwa kuwashawishi kwamba mnajua hii serikali yenu sio ya kidemokrasia. Kwa nini huyu jamaa anawafanya hivi na hivi? Kwa nini hivi na hivi? Baadaye sasa wakaja wakaingiza hiyo kwamba huyu jamaa ni dikteta. Walipoingiza hiyo huyu jamaa ni dikteta, wakaanza kufanyaje? Wakaanza kupigana na mwisho wa siku wakamng'oa Gaddafi pale. Okay, sio hivyo tu. Utakumbuka wakati wa huyu mzee wetu nani Mugabe.
Ndio.
Watu wengine tulimuona kama huyu mwenda wazimu. Kwa nini? Kwa sababu watu wa nje ndio wamesemaje? Wamesema kwamba hapa hakuna nini? Hakuna demokrasia.
Demokrasia, ndio.
Na baada ya hapo sasa tukaanza kuliona hilo. Tukaanza kuliona hilo jinsi ambavyo na Mugabe unaona jinsi alivyowatimua wale jamaa. Alivyowaondoa wale jamaa wakasema huyu hana nini? Hana demokrasia. Lakini kumbe Mugabe alikuwa anajua ni nini anachokifanya. Lakini sasa nirudi hapa kwenye swali ulioniuliza bwana Diof kwamba wanadai kwamba hii nchi yetu au serikali yetu ya Tanzania imeiminya demokrasia. Naanza nilikuwa nakupa kwanza tafsiri kwanza ya demokrasia. Mimi tafsiri ya kwangu mimi. Tofauti na wao wanasema sijui government ni democracy, people of the people, sijui by the people.
By the people.
Lakini swali ninalojiuliza swali moja. Ina maana kwenye nchi zao hakuna udikteta? Je, kuna kitabu chochote umewahi kukisoma shuleni, masomo tunayotumia yanayoelezea rais wa Marekani yeyote yule kwamba huyu alikuwa dikteta? Swali, rais wa 43 huyu W. Bush ameua watu wangapi kule Iraki wakati wanaenda kumng'oa Saddam Hussein madarakani? Mbona hatuambiwi kwamba ni dikteta? International Criminal Court imejengwa kwa ajili ya watu gani? Kuna mzungu umewahi kuona amepelekwa kwenye ile nini?
AICC, The Hague.
AICC. Umewahi kuona mzungu amepelekwa?
Ndio.
Je, kwa nini sasa hii yote ni kwa sababu gani? Wanataka kutufanya nini? Wanataka kutuchanganya. Kwa ndivyo hivyo. Lakini tunapokuja hapa sasa kwamba ukijaribu kuangalia hapa kitu wanachokiongea na ubalozi wa Marekani ulicholalamika, alafu BBC wakaenda wakaposti, wenzetu wana kitu fulani wanachokitaga propaganda. Yaani wakitaka kukuanzishia figisu wanaanziaga kwanza kwenye propaganda. Watu tunajuaga kama yale mashirika yao ya kijasusi kama yale CIA, wale ndio wazee wa propaganda, ni wataalamu wa propaganda. Wakitaka kukutoa mahali fulani, wakitaka watu wakuchukie, wanaanzisha kitu kinaitwa propaganda. Si ajabu sana unaona watu wanahoji kwamba inakuwaje, kwa sababu kuna historia zinazosema au habari mbalimbali zinazokinzana kuhusiana na Osama bin Laden, kwamba Osama bin Laden yeye alikuwa yuko Afghanistan alafu anailipua Marekani. Ni jambo linawezekana vipi?
Haiwezekani.
Na watu wengine wadai kwamba Osama bin Laden hajawahi kabisa kuingia Marekani. Yaani achana na zile stori za watu wanasema sijui alikuwa kule amekulia kule, sio kweli. Osama bin Laden yeye ni raia wa huko Oman. Lakini unaambiwa Marekani hajawahi kukanyaga, yuko Afghanistan anailipua Marekani. Kivipi? Kama sio propaganda. Na kama kweli aliweza kufanya hivyo, basi hatakiwi kuitwa gaidi huyu sasa. Huyu tunatakiwa tumuite court martial, sijui ruteni kanali komando. Yaani mtu yuko nje analipua Marekani.
Yaani yuko nje ya taifa lake. Yaani
Yuko nje ya taifa lao kule, alafu anailipua Marekani. Lakini unagundua wanakuambia hizi ni nini? Ni propaganda za watu weupe dhidi ya Waarabu, dhidi ya Africans, watu ambao ni wa Afrika. Kwa hiyo hilo ni jambo muhimu ambalo watu wanatakiwa kulielewa.
Ndio.
Kwa hiyo sasa kuminya demokrasia, labda mimi nianze kujiuliza hapa jambo moja kwamba Bwana Diof, kuminya demokrasia hii tunaambiwa demokrasia imeminywa, manake hapo inaanza polepole polepole, alafu mwisho wa siku waje watuambie kiongozi wenu ni dikteta kwa sababu ameiminya nini?
Ni dikteta.
Ameiminya demokrasia.
Demokrasia.
Sasa ili hatukubali sisi, tumeshaamka tayari.
Mwalimu, bado unaendelea kufafanua zaidi suala hilo, lakini wakati tukiwa tunaendelea kujenga nchi yetu ya Tanzania chini ya kiongozi wetu Dr.
Yeah. Yeah. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
John Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Yeah. Ndio.
Lakini mwalimu, huoni kama hili swala la kuminya demokrasia, huoni kwamba hata mataifa ya nje mara kadha wa kadha yamekuwa yakisisitiza mfumo wa vyama vingi ama kutokubali
Mhm. Mhm. Mm. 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 Mm.
Vyama kuminywa, baadhi ya vyama vya siasa kuminywa, huoni kwamba endapo ikiendelea hivyo nchi hii itakosa misaada kutoka nje?
Mm. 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 Okay, ndo maana unaona Mheshimiwa Magufuli yeye haamini sana katika misaada.
Ndio.
Misaada tunaihitaji, lakini kwa ajili ya kutuvusha, hatuifanyi kuwa ndo maisha yetu. Tofauti na mataifa mengine wanaofanya misaada ndiyo maisha yao. Kwa kama msaada ulikuwepo ni kwa ajili ya kutuvusha. Na kama watatunyima msaada, lazima tujiulize wao waga wanatoa wapi misaada ya kwao. Kama wao waliweza kujenga nchi yao, kwa nini sisi tusijenge ya kwetu? Lakini wanatumia hivi vyama vingi na wale watu walioko ndani ya hivyo vyama kufanya taifa letu liweze kugawanyika kuwa sehemu mbali, yani ligawanyike kwa sababu ya kuwatumia wale ambao tunawaita ni vibaraka. Na ndio maana leo hii mtu unaweza ukaona amesimama mbele akatangaza kwamba mimi nataka kugombea urais kwa sababu huyu rais aliyeko ameiminya demokrasia, huyu rais aliyeko ameondoa mahusiano na marafiki zetu wa nje. Swali ni kuulize Bwana Deogratias, umewahi kumsikia Magufuli mara nyingi sana akiwa anaongelea swala, kukemea swala la ushoga na usagaji? Ni kiongozi gani wa upinzani hapa Tanzania umemsikia akiongelea na kulikemea hadharani swala la usagaji na ushoga? Niambie ni nani?
Hayupo.
Unaweza ukajua sasa ni nini kinachoendelea hapa.
Sawa sawa.
Utawapingaje mabosi wako? Bosi wako nitampinga namna gani? Na unakumbuka hata Makonda alipoanza kuchukua hatua kuhusiana na hawa mashoga, unakumbuka jinsi walivyosema, oh, wewe huji Marekani. Kwa nini? Kwa sababu wewe unaminya demokrasia. Sasa yani kivipi yani? Haki zao kivipi? Nakumbuka hili swala la nini la ushoga na usagaji wakisema ni haki za binadamu lilianzaga wakati wa utawala wa rais wa 44 wa Marekani Barack Obama. Lakini nakumbuka mzee wangu nani, huyu mzee wangu Mugabe, kwa sasa yupo, alisema kama hili swala ni zuri, nyinyi mnaliintroduce ni zuri la usagaji, mimi naomba mimi Mugabe nikuoe wewe. Wewe rais wa Marekani si ndio una introduce hili swala ni swala zuri, basi njoo mimi nikuoe. Umeona? Lakini sasa unakuja unagundua kwamba kama nilivyoongea tu kwamba haya mambo, hii demokrasia tunayoiongelea sio ile halisi. Kwa sababu hii ipo kwa ajili ya kutugawa Waafrika. Kwa sababu leo ukisema demokrasia, okay, mtu asipokuwa na demokrasia akianza kujenga uchumi wa nchi yake, wanaanza hivyo kwamba huyu anaiminya demokrasia. Mwisho wa siku taambiwa huyu ni dikteta. Kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia kwenye hizi makala tunazoweka hizi za Gaddafi na nini, jinsi walivyomuua. Mtu mmoja akasema hamna, Gaddafi alitawala kwa mkono wa chuma, aliwaua sana watu, ndio maana watu wakawa wamechoka na nini. Na mimi nikamuuliza, kwa hiyo sasa hivi ndio kuna utawala wa mkono wa nyama sasa hivi pale? Kwa sababu Libya ya Gaddafi unaambiwa ile Libya ilikuwa ni bora, maisha waliokuwa wanaishi watu wa Libya yalikuwa bora zaidi ya mataifa 14 ya Ulaya. Lakini leo angalia, ambayo wanayosema demokrasia, wale hao mabeberu walipopeleka ile demokrasia, sasa hivi Libya imekuwa ni pango la wanyang'anyi. Umeona? Kwa hiyo bwana, tukubaliane, hawa watu weupe huwa hawapendi ngozi nyeusi iweze kufanikiwa.
Okay.
Na historia huwa haidanganyi hata siku hii, hata siku moja. Mtu mweupe hayupo kwa ajili ya kumpenda mtu mweusi. Mtu mweupe hamletei demokrasia mtu mweusi ili mtu mweusi ajitawale. Mtu mweupe anapomletea mtu mweusi demokrasia ni ili aingize matabaka, aingize itikadi pale katikati, ili watu waanze conflict, vita vya wenyewe kwa wenyewe. Umesahau Kongo? Eh? Watu wa Kongo ndio wamemuua Patrice Lumumba, Mkongo mwenzao. Wao ndio wamemuua. Umeona? Sio mzungu amekuja kule aje amuue hivi na risasi. Ni wao wenyewe ndio wamemuua. Kwa nini? Kwa sababu waliingiziwa chuki. Walipoingiziwa ile chuki wakaamua kuiweka vifuani mwao, basi wakaenda. Zamani bwana Diouf, umesahau mzee Mkwawa?
Chifu Mkwawa.
Pamoja Chifu Mkwawa pamoja na kutumia silaha za jadi aliweza kumkimbiza Mjerumani na mabomu yake na bunduki zake. Mjerumani akakimbia kabisa, akaenda kujipanga miaka 10. Alafu aliporudi alikuja na penyewe sio kwamba alimuweza Mkwawa ila ni kwa usaidizi wa wasaliti wa ndani kwenye jeshi la Mkwawa ndio huyu sasa Mjerumani akaja akamuweza nani? Akamuweza Mkwawa. Kwa hiyo wale watu weupe wanajua hawa watu weusi bwana, hawa wakiamua na wakajitambua, hapa kuna kazi kuingia. Ndio maana inabidi waanze kutumia sasa hawa watu wengine hawa wanaojidai sasa, oh, sijui demokrasia imeminywa, sijui hivi na hivi na hivi.
Hizo ni propaganda. Na kama ni propaganda, watu watakaoongea ni sisi weusi, sio wazungu ndio watatuongelea. Weusi ndio tutakaoongea kuhusiana na nchi yetu sisi wenyewe. Sisi ndio tunaojua, je, demokrasia inaminywa au haiminywi? Mimi siongei kama mwanasiasa, mimi naongea kama mzalendo wa nchi hii. Kama kuminya demokrasia ni kujenga flyover, kama kuminya demokrasia ni kujenga reli, kufufua nini, kufufua reli na treni sasa hivi inatoka Dar es Salaam mpaka Arusha. Kama kuminya demokrasia ni kujenga ile reli ya nini ya umeme ambayo treni itakuwa linaenda kasi. Kama kuminya demokrasia ni kuboresha huduma za afya.
Huduma za afya.
Kama kuminya demokrasia ni kujenga barabara kwenye yani kuhakikisha Tanzania barabara zimejengwa vizuri. Kama kuminya demokrasia ndani ya miaka 4 kununua ndege 11 wakati taifa la Tanzania lilikuwa na ndege moja tu. Kama kuminya demokrasia ni maendeleo, watu waweze kuendelea, sisi tuko tayari hiyo demokrasia iminywe.
Okay, mtazamaji, bila shaka unapata kufahamu zaidi na kile ambacho anakielezea mwalimu hapa ambapo ameelezea mambo kadha wa kadha, na kubwa zaidi ni katika suala zima la kuminywa kwa demokrasia kwa baadhi ya watu ambao wanasema hivyo ya kwamba demokrasia inaminywa hapa Tanzania, na hiyo imetokana na kauli ya ubalozi wa Marekani hapa nchini Tanzania. Lakini mwalimu, hii swala zima la vyombo vya habari vya kimataifa tumekuwa tukivishuhudia sana
Yeah. Yeah.
vikielezea mambo mbalimbali yanayohusu baadhi ya nchi, hasa hasa zinalenga nchi za Afrika. Hii mwalimu, hivi vyombo vya kimataifa vina makusudi gani kwa mataifa ya Afrika?
Ndio pale nilipokuambia wenzetu wana value sana vyombo vya nini vya habari, kwa sababu propaganda zote huwa zinaanzia kwenye vyombo vya habari. Vyombo kama CNN. Okay, walikuwa wanasema demokrasia imeminywa, siku na gazeti la nini inaitwa si Mzalendo, si Tanzania Daima, limefungiwa lile gazeti.
Ndio.
Sawa? Wanasema oh, hatuna uhuru wa nini? Uhuru wa kujieleza. Swali, wewe unalalamika kwamba hauna uhuru wa kujieleza, alafu unalalamikia ubalozi wa kule kwamba sasa huku tumeminywa hatuna uhuru wa kujieleza. Swali ni kwamba kwao wana uhuru wa kujieleza? Ni mara ngapi umewahi kusikia CNN wanakuambia kwamba Donald Trump haipendi CNN? Lakini je, umewahi kusikia imefungiwa kwao? Lazima uwe na akili. Kama Donald Trump ndio king wa ile nchi na haipendi CNN, kwa nini wasifungie CNN? Sijui kama unanielewa. Yani kuna propaganda ambazo Watanzania tukiweza kuzijua, hata hawa wanaosema demokrasia inaminywa wanaenda kutushtaki kule na wao yani sijui tungewafanya nini. Hilo ndio jambo la msingi la kuweza kulielewa. Kwa ukiangalia wenzetu wanatumia vile vyombo, sio nchi tu hizi za huku kwetu. Angalia Korea Kaskazini. Korea Kaskazini ni vyombo hivi hivi vya magharibi hivi ndivyo ambavyo sasa huwa vinawaambia yani ulimwengu ni kuwadhoofisha washirika wa Bwana Kiduku yule Kim Jong Un. Washirika wake ni China na Urusi. Kwa hiyo ile habari ikienea pale ikasambaa kwamba hey, juzi juzi hapa alikuwa anaumwa mzee Kiduku, wakasema kwamba amefanyaje, vile vile vyombo vikatangaza amekufa. Hiyo ni kudhoofisha nini wale washirika wake wale. Kwa hiyo mimi nachotaka kukiongelea kwamba hizo propaganda zao sisi tumezichoka. Sisi tutaongelea kuhusiana na nchi yetu wenyewe. Historia ya Mwafrika itaandikwa na Mwafrika mwenyewe. Historia ya Mwafrika haiandikwi na mzungu. Hakuna mahali mzungu anaweza akaandika historia ya Mwafrika akaiandika ikawa iko vizuri. Lazima ataiandika tu iko vibaya. Umeona? Sasa tulikuwa hatushangilii tukisikia Saddam Hussein ameuawa. Kwa nini? Kwa sababu Saddam Hussein yeye alikataa mafuta yake hawauzii watu weupe, atawauzia Waarabu wenzake. Na pia alikataa dola ya Marekani isitumike wapi? Isitumike pale kwake Iraki pale. Sasa huyo akaona kwa ndo kitu anataka kukifanya, wewe ngoja. Kwa hiyo hapa kwanza kuna kitu ambacho wameona, kuna ustawi. Siku zote wale wataka uwe dependent, wategemee wao.
Wategemee.
Lakini wanapoona sasa mbona huyu jamaa tena ndio hivyo tena, mbona anajitegemea, anataka kutukimbia huyu, ndio wanaanzia hapa.
Anataka kutukimbia.
Sasa leo ukisema demokrasia imeminywa, imeminywaje? Yani kwa mfano imeminywa vipi? Tunahitaji demokrasia, tunahitaji maendeleo. Bwana Diouf, ni demokrasia tunahitaji au maendeleo ndio tunayoyahitaji?
Sisi tunahitaji maendeleo ambayo mheshimiwa unaona sasa hivi amefanya maendeleo makubwa sana mpaka Watanzania wanamwambia bwana wewe tuongoze tu mpaka utakapoondoka duniani. Sisi tuko tayari wewe utuongoze. Oh, sasa watu wengine wanaanza kusema huo sio mpango wa Mungu huo. Mpango wa Mungu, kwani Mungu ndo alitupangia tuwe tunamweka rais miaka 5? Si ni watu walipanga, alafu Mungu akaridhia akaweka mkono wake juu yake. Sasa akabariki lile jambo kwamba sawa endeleeni.
Akabariki
Kwani tukikaa chini tubadilishe? Kwani Mungu nafikiri atakataa?
kwa sababu ni jambo jema.
Ni jambo jema. Urusi sasa hivi nini, wananchi wao wenyewe wanamtaka Vladimir Putin aendelee. Kwa nini?
Mpaka mwaka 2036.
Mpaka 2036. Kwa hiyo unataka kuniambia Mungu hayuko sasa hapo Urusi sasa hivi? Kwa sababu wananchi kwa hiyo ndilo tunaloliangalia hapa kwamba hawa wenzetu wanajua sana propaganda. Yaani wakikwambia oh, huyu ameminya demokrasia, lazima na sisi tujiulize, tuwe na akili. Ameiminyaje demokrasia? Umeona?
Kwa hiyo mwalimu, hapo jambo la msingi hasa tunasema kwamba tunapokuwa tumeletewa kitu kutoka mataifa ya nje, cha kwanza lazima tuweze kukaa chini na kufikiria, hii kwa nini iko hivi, hii imekaaje?
Yeah. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Ndio, ndio. Ehe, ehe. Swali, wanatuletea kwa faida yetu au ni kwa faida yao?
Ndio. Hayo ni maswali ambayo yatupasa tujifikirie kwanza, yaani kabla ya kuanza kuweza kuilaumu serikali, kwa nini umetuletea hii hapa na ni kwa nini wanasema hivi, lazima tujifikirie.
Ehe, ehe, ehe. Ndio. Mm. Mhm. Mhm. Ndio.
Mwalimu, wakati tulikuwa tunaelekea tamati sasa, labda pengine nini hasa ambacho ungependa kuambia Watanzania wakati huu wanakutazama, ushauri wako ni upi hasa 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 ukisisitiza ama
Mm. Mm. Yeah. Mm. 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 Mm.
ukielezea kile ambacho kinaletwa na mataifa ya nje?
Mm. Mimi ushauri wangu ni mmoja tu. Historia haidanganyi. Nabii Mkuu Tanzania Mheshimiwa Dr. Jodevi Waga anaongea hili jambo kwamba mambo mawili huwezi ukayabadilisha. Huwezi ukabadilisha historia, huwezi ukaubadili ukweli ukawa ni uongo. Yaani hata uongo ukiupaka rangi namna gani bado hauwezi ukawa ni ukweli. Katika historia inaonyesha kabisa kwamba mtu mweupe hajawahi kumpenda mtu mweusi. Leo kweli ndo mtu mweupe atakuwa na mapenzi na mtu mweusi mpaka aanze kumwambia kwamba sasa mimi niko tayari hata nikusaidie hivi. Lazima kuna kitu nyuma ya pazia. Umeona?
Mwalimu, kabla hujaendelea hapo, kuna baada ya kusema kwamba hauwezi kuona mtu mweupe akimpenda mtu mweusi, imenikumbusha katika kipindi hiki cha corona, wakati mataifa yao yanaangamia huko na corona, nilishangaa sana kuona wanaleta tena msaada.
Ehe. Yeah. Mm. Mm. Mhm. Ndio. Mhm. Mhm. Ndio. Ndio. Ehe. Ehe. Ehe.
Sasa nikasema huu msaada kwa nini wanatuletea sisi ili hali wao kule wanakufa sana?
Ehe. Ndio. Wanakufa.
Kwa nini wasipeleke msaada huko?
Ehe.
Ni swali ambalo nilifikiria sana.
Ehe.
Ndiyo.
Italy watu wakawa wanapukutika. Uingereza kadhalika.
Ndiyo.
Ukienda Marekani ndio usiseme.
Marekani.
Lakini wanataka chanjo ije ichanjiwe Afrika.
Kwa nini? Ni swali hilo ambalo Watanzania wanapaswa kujiuliza.
Ndio. Mtu mmoja alisema ni bora nife kwa kunywa dawa ya Madagascar kuliko nife kwa chanjo ya watu wa nje. Nikaona huyu ni mzalendo kweli kweli.
Ana akili kubwa sana.
Sasa bora kwa sababu nitakuwa nimekufa nikiwa kwenye majaribio kwamba Afrika sasa itaboresha. Kama huyu amekufa, hebu ngoja tuiboreshe zaidi kuliko nife na chanjo ya watu wa nje.
Yeah. Ndiyo. Mwalimu, endelea.
Kwa hiyo tunachokiongea hapa Bwana Diof ni kwamba lazima tuweze kujiuliza.
Ndiyo.
Ndiyo tunajua nchi yetu ni ina mfumo wa vyama vingi, hata rais mwenyewe anapatikana kwa mfumo uliowekwa. Lakini wale watu wa nje hawatatusemea sisi. Tungekuwa sisi ndio tunajua kama demokrasia inabanwa, ndio tungekuwa ni sisi. Narudi kwenye nini, kwenye kauli mbiu ya huduma ya ngurumo ya upako chini ya Mheshimiwa Nabii Mkuu Dr. Jodevi hapa Tanzania. Anasema maneno machache kazi kubwa. Ndio kauli mbiu. Umeona? Na yeye mwenyewe ukimuona, yani sio mtu wa maneno mengi, lakini ni mtu wa kazi. Kazi ya Mungu ifanyike. Ndivyo ilivyo kwa Mheshimiwa Rais Magufuli. Ni mtu wa maneno machache lakini kazi ndio wewe mwenyewe utapenda. Bwana Diof, yani unajua watu wengine mimi siwaelewi yani kazi ndio inayoongea.
Kazi naongea.
Kuna mithali moja ni nafikiri ni ya watu wa Madagascar au watu ni Ashanti hawa wa nafikiri Ethiopia. Wanasema when deeds speaks Words are nothing. Yaani kwamba kama kazi zinaongea, maneno si kitu.
Hamna kitu.
Maneno ni bure tu, kama kazi ipo inaonekana na inaongea. Kwa hiyo nachopenda kuwaambia mimi Watanzania wenzangu, tukatae watu wataka kuvuruga amani ya nchi hii, tuwakatae kabisa, kwa sababu tunachoangalia ni maendeleo. Na mtu mweupe akishaanza kuona wewe umeanza kujitambua, ndio utasikia ameanzia hapo, propaganda zimeanzia na minya demokrasia. Alafu kidogo kidogo asikia huyu dikteta, ngoja tuwasaidie kuja kumuua. Ni kama kwa Gaddafi, ni aibu iliyoje watu kutoka nje wanakuja kutulia kiongozi wetu Afrika, na watu viongozi wa Afrika kipindi hicho wanaangalia tu. Ndio wapo waliongea kama Mugabe alimwambia Gaddafi, pisha wewe waachie nchi yao, lakini Gaddafi akasema mimi ni mzalendo na nchi yangu nitafia hapa. Yaani watu kutoka nje wanaingia kwenye nyumba yako kuja kukulia. Kwa mimi niseme hivi, na nitoe ujumbe kwa wenzangu wa Tanzania wenzangu kwamba mambo ya nyumba yenu wewe kwenu, familia nyingine haiwezi kaja kukupangieni nyinyi. Nyinyi ndio mnajua mnaishije. Kwa sisi ndio tunajua Magufuli ametutoa wapi, anatupeleka wapi. Ndio tunaojua sisi. Kwa mtu mwingine kutoka nje asitupangie namna ya kuishi.
Naam.
Hakuna demokrasia inayominywa, wala hakuna nini kinachominywa, wala hakuna udikteta, wala hakuna nini. Hapa ni maendeleo. Ndio maana mheshimiwa akasema hapa kazi tu. Hii Tanzania ni Tanzania ya Magufuli kwa sasa tunavyoongea. Kwa hiyo kama ni demokrasia warudishe kwao, sio huku.
Ndio. Na mtazamaji, sasa tunafikia tamati katika sehemu hii ya mazungumzo, na bila shaka umepata kufahamu na kuelewa kile ambacho Mwalimu Isaya Benson amepata kukielezea zaidi na zaidi. Labda mwalimu, kabla hatujaondoka hapa, wanakupataje sasa katika hiyo mitandao ya kijamii?
Haya mitandao ya kijamii, mtu akiandika tu pale Isaya Benson ataona itakuja pale.
Kwenye YouTube,
Kwenye Facebook, hiyo ni Facebook, lakini YouTube hapa pia tupo.
kwenye Facebook, ndio.
Lakini pia kwenye Instagram pia mtu anaweza akatupata vile vile, andike tu pale Isaya B.
Ndio. Okay, Isaya B, ndio.
Basi Isaya B, Isaya Benson. Kwa hiyo kwa namna hiyo mtu anaweza akatupata pia.
Sawa sawa. Naam.
Yeah.
Basi mtazamaji, tunafikia tamati sasa. Tutakutana tena katika sehemu nyingine. Mimi naitwa Deogratias Festo Diof, nikutakia wakati mwema, lakini kuwa mzalendo na taifa lako la Tanzania. Uzalendo kwanza, mambo mengine baadaye. Uwe na wakati mwema.